Mvua inaponyesha huleta matukio mbalimbali katika jamii. Wakulima hufurahia kwa kumwagilia mazao, wafanyabiashara huchukia kwa kukosa wateja, na watoto huenjoy wakinyeshewa na mvua, na vijana hutumia kama kigezo cha kuchelewa makazini. Lakini hiyo ni mvua ya kawaida tuliyoizoea kuiona kila siku. Swali ni je, ushawahi kukutana na mvua ya mawe au aina nyingine ya mvua ambazo huleta taharuki kubwa miongoni mwa watu, kwani ni ngumu sana kuamini wanachokiona? Je, umeshawahi kusikia mvua ya samaki? Vipi kuhusu buibui na viumbe wengine wanaoanguka kutoka angani? Yote haya tutayajua kupitia video hii. Enjoy. Bara la Australia ni bara linalosifika sana kwa kuwa na wadudu na wanyama wakali sana. Pengine hii inawapa watu wengi woga wa kwenda kutembelea bara hilo lenye vivutio vingi na vyenye kupendeza. Ukiacha hayo, kuna tukio moja ambalo lililoweza kutokea nchini Australia mnamo mwaka 2015. Tukio hilo lilihusisha wadudu aina ya buibui ambapo walikuwa wakianguka kutoka juu kama mvua. Wangekuwa kuhesabika tungesema ni jambo la kawaida, lakini buibui hao walikuwa wakianguka kwa idadi isiyo na kikomo. Hii ilisababisha watu waliokumbwa na tatizo hili kuleta taharuki, huku wakikimbia huku na kule. Mwisho wa siku, wanasayansi kama kawaida waliweza kuambia watu kuwa sio kwamba buibui wale walitokea kusikojulikana, bali hii ilitokana na pepo kubwa zilizovuma kaskazini mwa nchi hiyo, ambapo kulikuwa na makazi makubwa ya wadudu hao, hivyo walipeperushwa kwa pamoja na kuangukia maeneo mbalimbali nchini humo. Huko MEXICO, katika mji mdogo unaojulikana kama Tamaulipas, ilinyesha mvua ambayo kila mtu alibaki kushangaa. Mvua hiyo ilinyesha kwa muda wa dakika 20 tu na haikuleta madhara yoyote, lakini historia iliyobakishwa nyuma ni samaki. Kila kona, kila pande ambapo mvua hiyo ilinyesha, samaki walikuwa wakianguka sambamba na matone ya maji. Je, samaki hao walitokea wapi na kwa nini waanguke? Je, huko juu kuna mto au ziwa au bahari? Jibu ni rahisi. Ni kwamba ukiona hali hii ujue kuna sehemu ambapo kimbunga cha bahari kilitokea. Hivyo wakati wa mzunguko wa maji, samaki wanaotembea kwa makundi basi huvutwa na kimbunga hicho, na mwisho wa siku maji yanapoanguka, samaki hao huanguka na maji hayo. Haya, hii nayo ni mpya. Embu fikiria unafanya shughuli zako ukiwa nyumbani, mara ghafla mvua ikaanza kunyesha. Na mvua hiyo siyo ya mawe wala samaki wala buibui, bali ni mvua ya damu. Hili ni jina maarufu ambalo wananchi waliamua kuita mvua ya namna hiyo. Ni sawa na mtu anasema mvua ya mawe wakati ni mvua ya barafu. Sijui umenielewa nani. Kwa hiyo hii ni mvua yenye rangi nyekundu ambayo ilianza na India mnamo mwaka 2001, Ikanyesha tena Sri Lanka mnamo mwaka 2012 na kumalizia baadhi ya maeneo ya Ulaya kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Wataalamu wanadai mvua hii inatokana na mambo mengi. Mfano mojawapo wa mvua iliyonyesha Ulaya ilisababishwa na vumbi jekundu lililotawanywa na upepo mkali kutokea nchi za Afrika. Ingawa sababu ilishajulikana, kumekuwa na imani tofauti kuhusu mvua hizo. Wapo waliodai mvua hizo zilitokana na damu za UFO na wengine wakasema kwamba hii ni kumbusho kutoka kwa Mungu. Mnamo Januari mwaka 2018, katika baadhi ya maeneo nchini Australia, joto lilipanda kwa kiasi kikubwa sana. Joto hilo lilifika mpaka nyuzi 47. Hali hii ni mbaya sana, lakini kwa bahati nzuri watu waliweza kukabiliana nayo kwa kutumia viyoyozi, maji ya baridi na kadhalika. Lakini kwa bahati mbaya kwa wanyama hali haikuwa shwari. Kwa hiyo ilipofika mchana, popo wapatao 100,000 walianza kuanguka kutoka juu mpaka chini wakiwa wamekufa kutokana na kutokuwa na uwezo wa kustahimili joto hilo lililokuwa kali kupindukia. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, basi tunakushauri uweze kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.